Ya shida wanaposema yule dada kwisha habari yake, yaani wanaposema hey, Margaret siku hizi hamna kitu amekwisha. Yaani kwisha habari yake, kwisha kwisha kwisha. Asante mama, asante. Kumbe ulikuwepo. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe. Wewe ubarikiwe mama, wewe ubarikiwe. Yaani hii kazi ni ngumu. Mungu akubariki mpaka tunatoa jasho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaposema kwisha kwisha kwisha. Simama, simama. Uko hapa wanasema kwisha kwisha kwisha. Waache waseme wakiwa hapa. Wewe usiangalie hapa, wewe angalia pale. Watakuja kushangaa, kimbia mpaka kwenye kiatu kile. Wao wanapozani uko hapa, watakushangaa uko pale na watajiuliza yule dada kafikaje? Karukaje hapa? Mbona tuliweka na mitego? Mbona tuliweka na kamba zimkamate? Oh, huyu dada atasema sijajipigania mwenyewe, yuko Mungu wa mbinguni aliyenirusha, nimekwenda ng'ambo ya pili. Yuko Mungu wa mbinguni anayefanya makubwa, yuko Mungu wa mbinguni aliyenivusha. Nami katika jina la Yesu jioni ya leo ninakutabiria Mungu akuvushe, wakuone ng'ambo nyingine, wakuone mahali pengine, wakuone viwango vingine, wakuone hatua nyingine, wakuone kwa viwango vingine, washangae imekuwaje, washangae umefikaje, washangae umeendaje hapa. Na kutabiria katika jina la Yesu. Sikiliza, shikilia, piga wewe, piga, shikilia. Yaani ni swala la muda, sema ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Nasema ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Waliotangulia hapo, tuko hapa nyuma. Kama ni kwenye gari tunapiga indicator, inapiga tap.